Timu ya Kenya ya walemavu ya mpira wa wavu imeimarisha mazoezi yake kabla ya makala ya kwanza ya michezo hiyo ya Bara Africa yatakayoandaliwa kuanzia Septemba 3 hadi 12 mjini Accra nchini Ghana. Kikosi hicho cha wachezaji 24 kiko kambini katika uwanja wa Kasarani kujiandaa kwa mashindano hayo ya Bara Africa.
Timu ya wachezaji 24, wanaume 12 na wanawake 12, itawakilisha Kenya katika mashindano ya walemavu barani Afrika yatakayoandaliwa mjini Accra, Ghana. Timu hiyo chini ya ukufunzi wa Doris Atieno imekuwa kambini kwa wiki 3 katika uwanja wa Kasarani.
Maandalizi ya final squad haijakuwa mbaya, bado tunajaribu kufanya perfections. So far so good, training ni mzuri na naona kila siku kuna a lot of improvement kwa players wetu. Sana sana tuna perfect kwa zile areas zenye huwa tunapigwa sana sana, na ile kitu imefanyanga tunakosa kuqualify ama ile kitu tunakosa tupate namba mzuri inakuanga part of preparation.
Baada ya mashindano haya ya Bara Africa, timu hiyo itaanza maandalizi ya michuano ya kufuzu kwa mashindano ya dunia mwezi Novemba mjini Cairo, Misri.
Except the fact that training is always tough. The coaches are telling us that we train hard so that we'll win easy. But all in all, the training is good. We've covered most basics.
We feel that we've prepared adequately for the competitions, and kwa sasa tunaona mazoezi imeshika kabisa, na we want to promise our leaders, the government, that will not let them down.
Kenya ilimaliza katika nafasi ya 3 katika kitengo cha wanawake kwenye mashindano ya Bara Africa mwaka 2019 mjini Kigali, Rwanda. Jumla ya wachezaji 24 wamejumuika katika ukumbi wa Kasarani kuimarisha maandalizi yao katika mashindano ya Bara Africa. Kikosi hiki kinatarajia kuandikisha matokeo bora katika mashindano hayo. King'ori Mwangi, Darubini Michezo.